Tiwa Savage alipokuwa kwenye mahojiano pale nchini Marekani kwenye kituo cha redio cha Hot 97 amezungumza mengi, lakini moja kati ya jambo ambalo amelizungumza, amesema kwamba Diamond Platnumz amechora ramani ya music hapa nchini Tanzania, au sio? Tunaelewa bwana Tiwa Savage ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri na yuko pale nchini Marekani akiendelea kuipromote album yake mpya ya This Is Personal, au sio bana? So akaenda kufanyia mahojiano na kituo cha redio cha Hot 97 akafunguka mambo mengi, lakini moja kati ya jambo ambalo amelifunguka ni kuhusiana na Diamond Platnumz. Heshima ndiyo ambayo tunahitaji kuona wasanii wetu wakipewa, kama hiki ambacho Diamond amepewa kutoka kwa Tiwa Savage. Unamzungumzia Tiwa Savage, ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri. Leo hii ukizungumzia top ya wasanii wa kike nchini Nigeria, wachi kulizungumza jina la Tiwa Savage. Ni moja kati ya mtu ambaye anabaluza na anafanya vizuri sana. So hii appreciate ambayo amempa Diamond Platnumz, ni wazi kwamba kazi ambayo anaifanya Diamond ni kubwa sana, na ndio maana Tiwa Savage hakusita kumpa sifa nzuri Diamond Platnumz kwenye yale mahojiano ambayo amefanyiwa na kituo cha redio cha Hot 97 pale nchini Marekani. Na tukirudi nyuma kidogo kwenye ile Hot nini, Diamond Platnumz alikuwa pale nchini Uingereza kwenye ule ukumbi wa Royal Albert Hall ambapo aliweka historia ya kuwa mwana East Africa wa kwanza kujaza ule ukumbi wa Royal Albert Hall. Ilikuwa ni mwezi wa sita hivi, mwezi wa sita kwenye miezi hiyo, mwezi wa sita kama sio mwezi wa sita wa saba hivi kwenye miezi hiyo. Diamond Platnumz amejaza ule ukumbi wa Royal Albert Hall. Then mmoja kati ya msanii ambaye alienda kumsurprise jukwani alikuwa ni Tiwa Savage. Akapanda pale akaimba naye kidogo, au sio? Na tunakumbuka kwamba Diamond alisindikizwa na kina Ommy Dimpoz waliperform pia, Juma Jux pia aliperform, lakini surprise artist mmoja kati ya msanii ambaye alikuwepo ni Tiwa Savage. Alipanda na akaimba kidogo na Diamond Platnumz. So Tiwa Savage kumsifia ama kumpa sifa ambazo zinazostahili Diamond Platnumz, ni wazi kabisa kwamba kazi ambayo anaifanya Diamond Platnumz ni kubwa kwenye music hapa Tanzania, na ndio maana Tiwa amesema kwamba Diamond amechora ramani. Tiwa amesema hivi kwa sababu gani Diamond amechora ramani? Ukiangalia Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye wa kwanza kwanza pia kwa hii kizazi kufanya kazi na wasanii wakubwa. Tunazungumzia kipindi kile anafanya kazi na Rick Ross, Waka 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 Waka, amemshirikisha Rick Ross kwenye ile albamu yake ya Boy from Tandale, ngoma inaitwa Waka Waka. Diamond Platnumz huyo huyo, ukiangalia ramani ambayo aliyoichonga kwa wasanii wengine walioko huku nyuma ambao walishapita kwenye mikono yake, amechonga ramani. Diamond anafanya collab na Davido mwaka wa 2012 hivi. Angalia baada ya hapo tukashuhudia pia wasanii wengine wakifanya pia collab na wasanii kutokea Nigeria. Harmonize namzungumzia, alifanya collab pia na moja kati ya msanii ambaye kutoka Nigeria ni Burna Boy, au sio? Ramani pia, ramani ambayo anaendelea kuizungumzia Tiwa Savage kwa Diamond Platnumz. Muangalie njia ambazo anazopita Diamond Platnumz. Leo hii wasanii wetu wanaitwa nchi mbalimbali kuperform kwenye maharusi. Nandy kuna siku alienda Kenya kuperform, ashiria mbali Nandy. Mbosso pia hivyo Uganda, juzi kati tu hapo ameenda kuperform kwenye harusi, au sio? Yote njia ambayo ameichonga nani ni Diamond Platnumz. Huyu namzungumzia huyo Diamond Platnumz ambaye ameonesha wasanii wanatakiwa ujibrand vipi. Diamond Platnumz akaleta tunasema ule mfumo hapo Bongo wa msanii kutembea na private jet. Unashuhudia anaenda Morocco kwenye show, anachukua ndege yake binafsi, anaikodi, anaondoka nayo. Anaenda Zambia, anaenda Kenya, anaenda Nigeria kwenye harusi ya Juma Jux, wanaondoka na private jet. Hiyo ni brand, wanaitengeneza brand, wanafanya uwekezaji pale, kwa sababu brand ndio itakayokulipa. Hata mtu akichungulia anasema nataka nimwite Diamond Platnumz, anajua kwamba lazima nijipange, kwa sababu ni mtu anaonekana ni mtu ambaye vitu vyake ni vya gharama sana. So anachokisema Tiwa Savage kina ukweli ndani yake kwamba Diamond Platnumz kaichora ramani ya wasanii wengi sana.
Leo hii pia Diamond ametoa wasanii ambao baadhi yao wanashindanishwa naye. Harmonize amemtoa pia Rayvanny. Harmonize amemtoa Diamond Platnumz, mpaka leo hii watu wanamshindanisha Harmonize na Diamond kwamba sijui hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, au sio? Rayvanny pia Diamond amemtoa. Mwangalie movement ambazo anazifanya Rayvanny. Rayvanny amefanya collabo na Nora Fatehi, Shreya Ghoshal, Mama Tetema version nyingine hii, au sio? Rayvanny anakuwa msanii wa kwanza kutokea Tanzania kushinda tuzo za BET. Ndio msanii pekee kutokea Bongo ambaye ameshinda hizi tuzo za BET. Wengine walifanikiwa tu kuingia kwenye nomination. Namzungumzia pia Diamond ambaye ameingia mara kadhaa kwenye nomination, pamoja na Abigail Chams ambaye ameingia pia mwaka huu kwenye nomination hiyo, japokuwa hakupata tuzo, au sio? Huyo huyo Diamond Platnumz akaleta pia mfumo kwa wasanii, kuta msanii unatembea na mabodyguard. Yote ni kuonesha hadhi ya msanii iko wapi. Wewe kama msanii unatakiwa uwe tofauti, kwa sababu wewe ni msanii, ni mtu adimu kuonekana kwa jamii. So watu wakikuona hivi watu watakupaparatikia, na ndio maana unatakiwa uwe na ulinzi binafsi wakulinde watu wasikusogelee sogelee nini, si unajua zile wengine mtu anaweza kuibia hapo. Lazima msanii uwe na ulinzi binafsi. Ameleta hiyo kwa wasanii. Leo hii kila msanii sijaenda media fulani kufanya interview, unakuta yupo na crew ya bodyguard. Media tu anaenda kwenye media tu, anaenda kwenye media ambapo hakuna sijui longolongo kwamba sijui kutakuwa na mashabiki kwa kuvuta mkono nini, lakini msanii anaenda na mabodyguard, au sio? Leo hii msanii anaenda kwenye show yuko na crew ya mabodyguard. Msanii anasafiri anaenda Uingereza yuko na mabodyguard wake, kama tulivyoshuhudia Diamond Platnumz anaenda zake Uingereza, akaenda pia Marekani yuko na Onesmo bodyguard wake, ana roll naye. So kauli ya Tiwa Savage ni wazi kwamba njia nyingi amezitengeneza Diamond Platnumz na wasanii wengine ndio ambao wamezifuata. Diamond Platnumz huyo huyo userious na lebo. Tunajua kwamba lebo zilikuwa nyingi, lakini ule userious na lebo, kaanzisha lebo ya WCB, akawatoa wasanii kama nilivyosema hapo awali. Mbosso katokolewa na WCB, japokuwa alianzia mziki mbali huko ya Moto Band kwa kina Mkubwa Fella, au sio? Lava Lava pia mikono ya Diamond, D-Voice ambaye pia yeye yupo chini ya lebo WCB, japokuwa naye pia yeye mwenyewe alisajiliwa, lakini kabla ya kusajiliwa WCB alikuwa ni msanii ambaye anajitegemea, independent, and msanii ambaye anajitegemea, au sio? Achilia mbali Harmonize pia, Rayvanny pia, Zuchu, katoa wasanii huyo huyo Diamond Platnumz. So alichokizungumza Tiwa Savage ni ukweli kwamba Diamond ameichora ramani kwa wasanii kwa mziki tu hapa Tanzania. Kwa hilo tumpe kongole kwa hiki kizazi cha sasa hivi. Na ndio maana leo hii thamani ya wasanii pia inapanda kila siku, thamani ya wasanii wa hapa Bongo kila siku inapanda. Nafikiri kwa sababu gani? Kwa sababu pia ramani ambayo imechorwa na Diamond Platnumz, sio kwamba tunamsifia tu alimradi tunamsifia, lakini tunamsifia kwa fact, kwa sababu vitu ambavyo alivyovifanya leo hii vinaonekana. Diamond huyo ana magoma mengi ambayo anabaluza kimataifa. Tunazungumzia ngoma kama Shu, tunaziona Maujerumani anapigwa, Maubelgiji huko watu wanaruka nayo, Koma Sava watu wanaruka nayo, kuna Down watu wanaruka nayo, kuna kina Babu watu wanaruka nalo. Magoma mengi sana ambayo yanabaluza ughaibuni mpaka muda huu. Lakini ukienda kwa wasanii wengine utakuta mtu ana ngoma moja tu ambayo inafanya vizuri kimataifa, lakini Diamond ana zaidi ya ngoma moja ambazo zinafanya vizuri. So kauli, mimi naunga mkono kauli ya Tiwa Savage, ina ukweli kwa 100%. Diamond ameichora ramani wa mziki hapa Bongo, hilo tukatae tukubali. Na ndio maana leo hii wasanii wa Bongo thamani yao inapanda kila siku. Diamond huyo huyo amewaaminisha wasanii, mbali na kuimba unatakiwa uwekeze kama msanii. Leo hii Diamond unamwangalia ana miradi mbalimbali, ana lebo, ana kituo cha habari, au sio, sijui na nini, miradi mingi sana. Juzi kati tu hapo alizindua sabuni zake, Kipindi kile kulikuwa na karanga zake. Yote naonesha kwamba, naaminisha kwamba wasanii, ukiachilia mbali usanii wako, unatakiwa uwekeze kwenye biashara. Ndio maana tunaona wasanii wengine pia wako humo, mtu anaimba lakini ana biashara zake, mtu ana duka lake la simu, mwingine ana duka lake la vipodozi, mwingine ana product yake hii hapa. Yote ni kuendelea kujiwekeza mbali na muziki wako ambao unaofanya. So kauli ya Tiwa Savage naiunga mkono kwa 100%. Ukiwa kama shabiki wa Diamond Platnumz, weka maoni yako hapo chini. Unaungana na mimi ama unakataa nami? Ama unakataa? Mimi nimeongea kwa fact na nimesema kila kitu hapa. Ramani imechorwa baba. Alichokisema Tiwa kina ukweli ndani yake. Kama unabisha weka komenti yako, na kama umekubali weka komenti yako hapo chini. Tusomane Instagram. Ukidondoka pale Instagram tunapatikana Tuju Town, au sio? Lakini peji mama tunapatikana Cawabe Media, Instagram, Facebook, Thread, X pamoja na TikTok. YouTube tunabaluza at Cawabe Media. On the microphone Abu Bakri Mwana Juma Abu Bakri.